Tutaanza na hiyo zoezi la kwanza la check out, check in. Na kwa wale wasomaji wapya, tunapozungumzia check out, zungumza jambo lolote ambalo lilikugusa, jambo lolote ambalo lilikufurahisha, jambo lolote ambalo uliona kuwa ni la kipekee kwa kipindi cha hizi siku 4 zilizopita.
Nyumbani tu unapalilia kidogo tu unachoka, lakini nikawaza mitaro tutaweza, lakini tuliweza hadi dakika ya mwisho pale. Tena hadi niliyepangwa naye nikamwambia, wewe unatoka Dar, utaweza kweli wewe? Lakini ndio kwanza mambo yalienda vizuri, lakini nadhani kwa energy kila mmoja aliyoonyesha ilitupa nguvu na sisi wengine.
Binafsi nimefurahi sana. Nilidhani labda mzabibu ni mti tu kama kahawa. Alafu kipekee ni mara yangu ya kwanza kufika Dodoma. Kwanza nishukuru SATI kutuunganisha na mimi kuona Dodoma.
Nawashukuru sana wakufunzi, na mimi nimefurahi kuona jinsi ya kuandaa yale matuta ya kuoteshea mizabibu. Mashamba mengi naona wananyosha kamba moja kwa moja, lakini mbinu tuliotumia wakati huu ilikuwa nzuri zaidi, hasa kwa upande wa kuzuia mmomonyoko wa ardhi.
Tangu nimeanza mafunzo haya ya kilimo hai, kila siku naona thamani.
Ninapenda kuwashukuru wakufunzi wetu kwa yote tuliyojifunza, na pia mahali hapa tulipo masista wetu wa St. Gemma kwa yote tuliyopokea kutoka kwenu na yote tuliyoona mmefanya.
Kwa hiyo tutaanza na hiyo zoezi la kwanza la check out, check in. Na kwa wale wasomaji wapya, tunapozungumzia check out, zungumza jambo lolote ambalo lilikugusa, jambo lolote ambalo lilikufurahisha, jambo lolote ambalo uliona kuwa ni la kipekee kwa kipindi cha hizi siku 4 zilizopita. Kwa hiyo kila mtu kama atajitahidi kuzungumza kwa muda usiozidi dakika 1 au kwa wastani wa dakika 1, basi tuna uhakika baada ya dakika 25 kila mtu atakuwa amezungumza. Kwa naweza kujitahidi kuzungumza kwa ufupi, lakini pia unaweza kujisikia huru kutoa ya moyoni mwako.
Kilichonigusa sana, sikuwahi kufikiri kuwa kwenye mchanga unaweza ukaotesha mazao na yakaweza kumea. Nimejifunza pia kitu kipya hapo kwamba unaweza ukabadilisha ule udongo na ukaweza kufanya vizuri na ukaweza kukupatia mahitaji ya kila siku na kuweza kuendelea kuishi. Mimi pia nimejisikia vizuri sana jinsi tulivyopokelewa vizuri, jinsi tulivyoshirikiana na hata jinsi tulivyoshirikiana na wafanyakazi wa masista. Kwa namna ya pekee mimi nimeguswa sana na Bwana Joshua, jinsi alivyokuwa muwazi kusema kile anachojisikia na kile anachoona sisi tunakifanya.
Malengo yangu, kwanza kabisa, tutaendelea kutunza ule mzabibu tuliootesha na ambayo tutaendelea kuotesha. Na pia kule ninapoishi mimi hatujawahi kujaribu hili zao la zabibu. Nitachukua miche michache na mimi nitajaribu. Asante.
Umoja, ushirikiano, na pia kilichonigusa kwa kaka yetu hapa nani Joshua alipojitoa kimenigusa sana. Tukirudi kule kwetu Dar es Salaam, tutaendeleza yote ambayo tumefundishwa.
Tunazoea kulima kilimo cha kawaida ya kuchimba kuchimbia, lakini kumbe tunaweza tukaboresha zaidi kwenda chini kidogo na kuweka mbolea ili tupate mazao mazuri au kuboresha zaidi ili mazao yetu yaendelee kuwa vizuri. Matarajio ni kwamba tutafanya maboresho pale tunapoona kuna mapungufu, basi tutaweka mambo vizuri, na baada ya hapo nafikiri mwakani au miaka itakayokuja, mtakapokuja mtaona mabadiliko pale mnapotuacha, tutaongeza tena zaidi ya pale.
Mimi niliyojifunza, kwanza Hasa soko zuri sana Matumbulu kule. Nimeona uchanganyaji wa mbolea na mchanga, umechanganya vizuri. Mara nyingine sisi tunaweka ile level mbili, kwa hiyo zabibu ikipona bila kumwagilia inakufa. Kumbe ukichanganya vile, kwa hiyo mbolea ile mizizi inatafuta vizuri, ile bwana mkubwa alisema. Kwa hiyo hilo nimejifunza sana, na upandaji pale niliona mmeweka mbolea kidogo, yaani hapo mnapanda mche. Kwa hiyo ile naenda nayo kwa makini sana, na hili nijifundishe sana. Kwa hiyo kwa mimi nimepata badiliko fulani la kuongeza hata nikianza kulima zabibu zangu.
Binafsi sikujua zabibu inalimwaje na hata kuandaliwa kwake hatukujua. Nasikia tu waini kutoka Dodoma, waini kutoka Dodoma, lakini sasa ni kwa jinsi gani hatukujua. Mimi nipende kushukuru kwamba sasa nimeweza kujua kwamba inaandaliwa hivi, inalimwa hivi, nini kinachotakiwa, na ninaahidi kwamba hata tukirudi nyumbani tutajaribu kufanya kama tulivyoelekezwa. Mkini miaka ijayo Mungu akitujalia tukitembeleana, naweza labda pia mkaona hata angalau hata kama ni kabustani tu, lakini mweze kuona kwamba ni jinsi gani tuliweza kufahamu, kuelewa kile tulichojifunza. Lakini kipekee nipende kuwashukuru sana sana wenyeji wetu. Wametutunza, wametupokea kwa ukarimu, yani kwa moyo wao wote. Kweli tunakiri wazi kwamba hata hatusikii uchovu.
Nimejifunza kweli ushirikiano. Hakuna mtu ambaye amezubaa anakaa. Tumefanya ushirikiano kwa pamoja na kwa furaha. Hamna mtu ambaye amehuzunika, unamwona kwenye kazi amechukia. Yaani tumefanya kwa furaha kutoka ndani ya mioyo yetu. Na pia napenda kuwashukuru dada zetu ambao wamejitoa. Yaani wamechangamka kweli, furaha yao ya daima, na pia katika kutuhudumia hawajazubaa, hatujakosa chochote. Yaani tumepata mahitaji yote, iwe nyumbani, kila mahali, hatujapungukiwa chochote. Mimi kwa yale yote niliyojifunza mahali hapa, nitakapotoka hapa lazima kule Maua nikaoteshe zabibu. Japokuwa ukiona ile hali utasema hazitatokea, lakini kweli kwa kujifunza nitapambana tuweze kuotesha zabibu hata kidogo.
Kweli mimi ni wa Dodoma, lakini nilikuwa sijawahi kupanda zabibu hata siku moja, na nilikuwa sielewi jinsi namna kupanda. Hilo nimejifunza na kuweza kujua kwamba zabibu wanapanda hivi na mashimo yake wanachimbaje, wanachimba kwa upana huu na huu. Nimeweza kwenda kulijua hilo. Na nacho kingine nachoweza kusema kwamba yale tuliyojifunza na imani tutarudi kule nyumbani, pia tutakwenda na sisi kujaribu, japokuwa sisi kule si rafiki sana kilimo cha zabibu, lakini at least kidogo tutaenda kujaribu tuone nini kinatokea.
Tumejifunza mambo mengi, maisha kwa jumla, lakini hata yale mnayoyafanya siku kwa siku, zaidi katika somo hili la zao la zabibu. Hatukujua sisi tunajua kuna mvinyo, kuna waini ya kanisani, lakini hatukujua zabibu inalimwaje. Kwanza hata mmea wenyewe hatukujua ukoje. Kwa hiyo tunashukuru Mungu pia kwamba tumeona na tumejifunza. Kwa ajili ya yale yote tuliyojifunza, tutakwenda kuyafanya. Tutajaribu pia kule nyumbani kwetu, tutaotesha zabibu na tuna mpango huo wa kuotesha. Na shamba tumeshaanza kutenga na tutajaribu kwa kiasi kidogo ili tuone.
Nawashukuru sana wakufunzi, na mimi nimefurahi kuona jinsi ya kuandaa yale matuta ya kuoteshea mizabibu. Mashamba mengi naona wananyosha kamba moja kwa moja, lakini mbinu tuliotumia wakati huu ilikuwa nzuri zaidi, hasa kwa upande wa kuzuia mmomonyoko wa ardhi. Walimu tunawashukuru, na pia sisi tuna zabibu kidogo zile nyeupe. Sasa hapa nimejifunza kwenda kuchanganya na aina hii ya Dodoma, tuone kama itaenda vizuri kwa kiasi gani.
Tangu nimeanza mafunzo haya ya kilimo hai, kila siku naona thamani ya Thamani. Hivyo mimi matarajio yangu na wanashirika wenzangu, tutaongeza hasa ufanisi wa ufugaji wa ng'ombe na mifugo mingine. Asanteni sana, karibuni sana Dodoma, poleni kwa uchovu.
Ile miche mimi nilikuwa sijaona ikiwa vile, lakini nimefurahi kuiona na tulipootesha na namna ya kuchanganya mbolea na udongo pia nimefurahi kufahamu na kuelewa. Ninapenda kuwashukuru wakufunzi wetu kwa yote tuliyojifunza na pia mahali hapa tulipo masista wetu wa St. Gemma kwa yote tuliyopokea kutoka kwenu na yote tuliyoona mmefanya, si kwa upande wa shamba tu, hasa upande mwingine elimu, afya na mambo ya vyakula kama kuoka, kiwanda cha waini. Kweli tumeweza kujifunza mengi na kuona maendeleo.
Tazama ilivyo vyema na yapendeza ndugu kuishi pamoja kwa moyo mmoja.
Yote ambayo tumeyajifunza tumeweza kuyafanyia practical kama kilimo hifadhi. Mimi nimeweza kujifunza kwa sababu pale kwangu Marangu nimejaribu, nimechimba tu mashimo, bado hatujaotesha kwa sababu hakuna mvua. Kwa hiyo nimeendelea kupata elimu zaidi, nitaendelea kuboresha ya kwangu. Tunawashukuru kwa yote. Pia nimeshukuru kujifunza namna ya kuotesha mizabibu. Nilikuwa nayaona tu shambani nakula matunda, lakini sijui process.
Mimi kilichonifurahisha ni ule udongo tuliokuwa tunachimba. Nilikuwa sipati picha kama pangekuwa pagumu tunatumia sururu na majembe, sijui tungefika wapi. Kwa hiyo kule kuchimbua na chepe unaweka tu, mambo yalienda. Kwa hiyo kilinifurahisha sana. Tutaendeleza kile mlichokionyesha na si mtakuja kuvuna, eh? Karibuni sana.
Nimejifunza kilimo cha kupanda zabibu. Binafsi niko Dodoma, naiona zabibu mtaani inauzwa na barabarani, lakini sikuwahi kujua kwamba zabibu kumbe na yenyewe inaweza kupandwa kama jamii ya mihogo. Unajua mhogo unachimba na kuweka kijiti. Sasa kumbe vile vile na zabibu inapandwa hivyo hivyo. Lakini zabibu hii ambayo sasa nimejifunza mimi ni ya kitaalamu zaidi. Kwa ninaahidi kwamba haya ambayo nimejifunza katika siku hizi 5 nitaenda kuyatekeleza na nitakuwa mfano katika shirika la wadada wadogo.
Tulivyopangwa wawili wawili ndo nikawaza zaidi, yaani shughuli itakuwaje tena? Lakini nilishangaa muda unavyoenda, sichoki. Nyumbani tu unapalilia kidogo tu unachoka, lakini nikawaza mitaro tutaweza, lakini tuliweza hadi dakika ya mwisho pale. Tena hadi niliyepangwa naye nikamwambia wewe unatoka Dar, utaweza kweli wewe? Lakini ndo kwanza mambo yalienda vizuri, lakini nadhani kwa energy kila mmoja aliyoonyesha ilitupa nguvu na sisi wengine.
Binafsi ni mara yangu ya kwanza kushiriki hii semina. Kwa kweli nimefurahi. Cha kwanza nimefurahi kupata experience ya kulima zabibu. Kwa mara ya kwanza tunakanyaga pale shambani, nilijua tu labda tunalima kamstari kamoja wote. Sikufikiria kama pangeisha vile. Lakini kitu kikubwa ambacho nimejifunza ni kupima ule uelekeo wa maji kwa kutumia ile pima maji. Kwa sababu pale shambani kuna zabibu lakini mistari nimepima imenyooka. Kwa hiyo hicho ni kitu cha kwanza ambacho nimekipata. Matarajio yangu, nilishawahi kuotesha zabibu nyumbani lakini zilikufa zote. Kwa hiyo labda hii elimu itanisaidia.
Nilikuwa sipati picha kwamba je, naioteshaje kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Kwa hiyo nimepata elimu zaidi ya mzabibu namna gani unaoteshwa. Na kingine ambacho nimejifunza ni utayari wa wawezeshaji.
Hawatukatii tamaa hata pale wanapoona kwamba hawa watu sasa hivi wamechoka, hawa watu hawatusikilizi kwa namna moja au nyingine, bado wanaendelea kutembea na sisi. Kwa maana hiyo, ambacho natoka nacho ni kwenda kuotesha zabibu ambazo tayari ninazo nyumbani.
Binafsi nimefurahi sana. Nilidhani labda mzabibu ni mti tu kama kahawa, kumbe ni mti mdogo ambao unatamba. Mimi sijawahi kuona zabibu. Alafu kipekee ni mara yangu ya kwanza kufika Dodoma. Kwanza nishukuru SATI kutuunganisha na mimi kuona Dodoma. Kipekee pia nashukuru sana ushirikiano tuliokuwa nao. Kweli tulifanya kazi kwa pamoja na nashukuru Mungu kwa hilo. Ninachotegemea kwenda kukifanya, mimi siendi kujaribu, kwa sababu maadamu ameshasema kila udongo unafaa kulima zabibu. Mimi ninachoenda kukifanya ni kwenda kulima pale Newland, kituo changu kipo Newland, na nimeshaongea na Mr. Joshua kwamba ataniandalia tu miche, nitaongea na Sister Faustina atanipakia kwenye Shabibu. Shabibu inapita karibu na nyumbani kabisa.
Cha ambacho nimejifunza toka mwanzo ni maandalizi yaliyo bora, kwamba maandalizi bora huleta kilicho bora. Kwa hata mimi naamini kwa tulichokipanda kitatoa zao bora. Malengo yangu ni kwenda kuongeza maarifa zaidi katika kuhusu zao la kilimo cha mzabibu, kujiongezea ufahamu na kuendeleza pia zao la zabibu.
Hii ni kama mara yangu ya tatu hivi kufanya kazi na masista. Ya kwanza tulikutana Magala, ya pili Maua, ya tatu hapa. Kuna kitu cha ziada ninakipata kutoka kwenu. Cha kwanza, mna ukarimu mkubwa sana. Ni upekee ambao tofauti na jamii nyingine za watu ambao nimezoea kufanya nao kazi. Lakini cha pili, mna moyo wa kufanya kazi. Sijui kwa sababu pia mna baraka, mmebarikiwa. Kila mnapoweka mkono wenu matokeo yanaonekana. Na ushahidi wa maeneo mengine ambako tumeenda, kile walichofundishwa, tulichowafundisha wakifanyia kazi, matokeo yameonekana. Kwa hiyo huu ni upekee wa jamii hii ya masista. Kwa hiyo hongereni sana kwa uvumilivu, ushirikiano na commitment mlioionyesha kuhakikisha mnapata kile kilichowaleta hapa. Lakini pia ya kipekee sana nikushukuru, mmefanya kuwa na special care. Nilikuwa katika mfungo lakini mpaka nimeongezeka kilo hapa. Naona mambo yalikuwa vizuri sana. Kwa hiyo nawashukuru sana wenyeji wangu Sister Pau na wengine wote ambao kwa namna moja ama nyingine mmehakikisha kwamba mambo yanakuwa vizuri. Lakini sambamba na hayo, furaha yetu sisi walimu wawezeshaji ni kuona matokeo ya kile tunachokifundisha. Juzi kwenye siku ya kwanza kwenye tour tuliona mahindi mazuri. Ndio furaha pekee ambayo sisi tunaipenda, kwamba mtu umemfundisha kitu amekifanyia kazi. Tunafurahi kuona matokeo mazuri kama haya. Kwa hiyo tunategemea baadaye tukija hapa shamba hilo liwe mfano pia mzuri kwenye kilimo cha zabibu. Mhudumie vizuri sana, tuone matokeo. Kama kutakuwa kuna changamoto yoyote, sisi tuko wazi, tuko open muda wote. Tunaweza tukawasiliana, tukashauriana wapi kuna tatizo. Kwa hiyo tunapenda tuone matokeo, ndiyo furaha yetu pekee sisi walimu au wawezeshaji.
Mama mkuu na msaidizi wake ambao tangu mwanzo walipopokea ujumbe huu wa kwamba ningependa kuwa wageni wao, waliupokea kwa shangwe na mara kwa mara waliendelea kuchochea kutaka kujua hii itakuwa lini. Tumefika hapa, mama mkuu na msaidizi wake bado walikuwa bega kwa bega na sisi. Jana tulikuwa nao wote kule, na kwa kweli ilituchochea, na hata namna nilivyoona anavyotumia chepe inaonyesha si mgeni kwenye haya mambo, anapenda pia.
Ukamataji wa chepe pia unakupa picha, huyu ni mtu wa wapi, huyu ni mtu wa wapi. Kwa hiyo kwa kweli binafsi wameniimpress sana. Lakini pia Sister Fausta amekuwa busy sana na mambo mengi sana, lakini vile vile amekuwa na, naweza kusema alikuwa na hofu. Alikuwa na hofu Hofu ambayo ilifanya afanye kila linalowezekana kuhakikisha kwamba hii exchange visit sisi wote tunaifurahia. Nawashukuru sana timu yake yote ambao wamefanya mambo mengi kwa ajili yetu. Kuna wale ambao tulikuwa nao, kuna wale ambao walikuwa kwenye background, labda tulikuwa hatuwaoni, si ndio? Lakini walifanya mengi sana ili kufanya sisi wote tuweze kujisikia hivi tunavyojisikia, tuweze kujisikia vizuri hivi tunavyojisikia. Kwa hiyo hawa wote nawashukuru sana, na kwa kweli nathamini sana jitihada zao. Miongoni mwetu tulikuwa na masista ambao naweza kusema wao wana umri mkubwa kidogo. I say, unajua wao ndo watu ambao hawakuchoka mwanzo mwisho. Sisi wengine kuna wakati tulikuwa tunasema, I say, naenda namtania mtu fulani, anambia, naona leo umekata moto. Sasa I say, ambia ya siku hazifanani, ndio siku. Lakini wale masista wenye umri mkubwa wamepambana kuanzia hatua ya mwanzo mpaka mwisho bila kukata moto. Kwa kweli wamekuwa ni wametuchochea sana.
Tunaendelea kuwaweka mikononi mwako wanapoendelea na mipango mingine ya kuendelea na warsha nyinginezo. Baba, akaweke mkono wako wa baraka na kibali cha wao kuweza kufanikiwa. Tuwashukuru kwa namna ya pekee wale wote ambao Mwenyezi Mungu uliwatuma wakaweza kufanikisha shughuli hii pamoja nao. Tunawaombea baraka na neema katika utekelezaji wao. Na kwa sasa hivi, Mwenyezi Baba wa milele, tunaomba baraka zako ili tuweze kuendelea na utekelezaji wa warsha nyinginezo. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Tunaomba kutangaza rasmi kwamba warsha hii imeahirishwa mpaka tutakapokutana tena kadiri ya ratiba. Tumsifu Yesu Kristo.